Na hakuna zaidi isipokuwa kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kujitambua ya kuwa baada ya kuwa tumewekwa katika mgongo huu wa ardhi, tumeletwa katika ulimwengu huu, basi ilikuwa ni kwa makusudio maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa neema ya uhai, tukaitwa ni wanadamu, tukapatikana katika ulimwengu huu, hapo akawa ametuhitaji tufanye mambo ambayo katuwekea yeye tuweze kuyafanya katika maisha haya. Sasa watukufu, hii ni amana kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nazungumza katika Qur'ani, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, kwamba hakika tumekadimisha amana kwa ardhi, mbingu, lakini pia mpaka katika milima. Lakini hivi vyote watukufu vikakataa amana hii, bali vikaogopa kuibeba amana hiyo, ashfaqna minha. Akaja mtu ambaye anaitwa mwanadamu akawa akaichukua amana hiyo, wa hamalaha al-insan. Mwisho wa siku, innahu kana dhaluman jahula, akaja kuwa ni dhalimu huyu mtu mjinga katika ulimwengu, baada ya kuwa ameshapewa amana hiyo ya kuishi, kuletwa katika maisha haya duniani. Sasa ikiwa tumetambua hivyo kwamba ni amana hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tusiwe ni wenye kudhulumu, ni madhalimu wa nafsi zetu. Na hatuwi ni madhalimu wa nafsi zetu pale ambapo tutakuwa katika yale malengo aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyafanye, tuyatekeleze katika maisha yetu. Na hapo ndipo ile sifa ya ujinga itakuwa imeondoka katika maisha yetu. Tofauti na hapo itakuwa ndivyo kama hivyo alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, malengo ni nini? Wengi wetu katika Waislamu wanafahamu malengo yao ya wao kuwepo katika ulimwengu huu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba hawa majini wala hawa wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afahsibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, yani kama ambavyo Allah Azza wa Jalla anataka muwe katika tambihi, yani mzinduke. Hivi mnadhani sisi tumekuumbeni kwa mchezo mchezo tu? Yani mtu afanye kazi zake apate riziki, akawa amekula amekunywa akalala amke, hivyo tu ashakuwa kamili. Watukufu, hatukuumbwa kwa mchezo katika maisha, tumeumbwa kwa malengo. Malengo hayo moja kwa moja ni kumcha, ni ibada afanyiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi nitaita zaidi vijana katika swala hili la kufanya ibada, la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu asilimia ya wengi ambao utaona ni wenye hirs, wenye kupupia mambo ya kheri, wenye kupupia kufanya ibada. Nenda msikitini leo hii, tizama wale wote waliopo msikitini, ima ni wazee au wanaokaribia uzee, vijana wako wapi? Vivyo hivyo nenda katika majalisi kheri, vikao vya kheri, tizama asilimia nyingi ya wale ambao wanahudhuria katika vikao vile, utakuta ni wazee. Vijana wako wapi? Ndio tukasema kwamba vijana wajitambue na watambue kwamba wao ndiyo nguvu, si nguvu ya taifa, bali kwanza dini yetu, imani yetu. Manake Uislamu unamtizama sana kijana kuliko yoyote katika watu, na ndio maana pia hata katika siku hiyo ambayo tumesimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatonyanyua mtu nyayo zake kuelekea sehemu yoyote ile isipokuwa mpaka aulizwe mambo manne, hatta yusala an arba'a. Katika hayo, an umrihi fima afna, kutokana na umri wake ameupitisha vipi huyu katika maisha yake.
Wa an shababihi fima ablah, kunako pia ujana wake ameumaliza vipi. Kisha wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, kutokana na fedha zake wapi kazichuma na amezipeleka wapi, amezifanyia nini. Kwa wale wana elimu, wa an ilmihi madha amila bihi, ameifanyia nini elimu yake. Na kiuhalisia ni kwamba kuhusiana na umri ameupitisha vipi, marhala kubwa watukufu ambayo anaipitia mtu katika maisha haya ni marhala ya ujana. Yaani katika ujana hapo ndipo atatengeneza mambo yake au ataharibu mambo yake. Na hata hao tunaona wamefanikiwa katika uzee, msingi walitengeneza muda huo ujana. Kwa hivyo ukitizama kwa undani hadithi hii bado inamlenga kijana tu. Maana yake elimu, muda wa kupata hiyo elimu, kuwa ni vizuri katika elimu, kuifikisha elimu, kuzungumza, kwenda sehemu mbalimbali ni muda wa ujana. Muda wa kutafuta mali, fedha, kuzitoa kwa ajili ya Allah, kuzipeleka kwa Mwenyezi Mungu ni muda huu wa ujana. Kwa hivyo ndio maana tukasema vijana wajitambue, wanatizamwa kuwa ni nguvu kazi, si katika taifa tu, bali katika dini yetu, imani yetu juu ya Waislamu. Tunafahamu maisha watukufu, yani lazima ipatikane mitihani ndani ya maisha, bali ile mtu kuletwa tu katika ulimwengu huu moja kwa moja imeshakuwa ni mtihani. Sote tunafahamu malengo ya mtihani. Hakuna madrasa wala shule itakayosema kwamba sisi tunatoa mitihani kwa vijana wetu ili wafeli. Hakuna hiyo madrasa wala hakuna hiyo shule. Lengo la mtihani ni nini? Ni kwamba wale vijana wajitahidi, wale vijana wawe na jitihada katika masomo yale, wafanye vizuri. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa ameumba umauti na uhai, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, tu ili atutahini yupi atakuwa ni mwenye kutenda vizuri vyema. Ndio lengo la kuumba uhai na umauti. Sasa vizuri huyu mtu atafanya wakati gani? Ni wakati huu wa ujana. Utafanya vizuri wakati huo, bado una nguvu, bado damu inachemka, bado una uwezo. Huo ndio muda wa kufanya vizuri, na hiyo ndio ibada hasa ambayo Mwenyezi Mungu anaitizama. Sasa vijana, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada, jikurubisha kwake kwa ibada, tusijiweke nyuma nyuma. Sisi ndio itakuwa tu katika safu za mbele katika ibada, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwa wale walezi, kwa wale ambao ni wachunga wa hao vijana, hii khitabu pia inawahusu. Maana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga, kila mmoja kwa nafasi yake, na kila mmoja ataulizwa kunako kile alichokichunga. Sasa ikiwa tuna vijana, basi tujitahidi kuwaelekeza katika msingi wa dini, katika imani, mfumo wa dini. Katika hayo ni kwamba hawa vijana waaminishwe kumwamini Mwenyezi Mungu zaidi kuliko watu au kuliko vitu. Na hii ndio njia pekee ya kuweza kuwafanya wakaweza kuishi popote pale, wakakabiliana na changamoto zozote zile. Manake kwanza yupo Mwenyezi Mungu mbele yao. Kwa hivyo wanapokutana na mambo ya kheri mazuri, wanajua namna gani wanakabiliana nayo. Vivyo hivyo ikiwa watakutana na mambo ambayo ni shari, yenye huzuni na kadhalika, mitihani, watajua namna gani wanakabiliana, kwa sababu kwanza yupo Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao. Kwa hivyo wapewe elimu ya kwanza kabisa ambayo ni dini ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul hadha sabili, hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani, kama anavyonukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ya Mtume sallallahu katika Qur'ani, aeleze hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo njia yangu nikitumia kuwaita watu kwa Allah, kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utambuzi, si kwa ujinga, kwa utambuzi. Mimi na wafuasi wangu watakaonifuata. Sasa tuwafanye vijana wetu kuwa ni wafuasi wazuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waifanye kazi ya Allah.
Waisome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walete manufaa katika dini. Lakini pia watukufu, katika mambo ambayo imepaswa walelewe vijana wetu katika mambo hayo ni kwamba tabia iliyokuwa njema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wema ni tabia nzuri, wema ni tabia njema. Yaani kijana akawa ni mwenye heshima kwa mkubwa wake, akamhurumia mdogo wake, akawa si mwenye kuzungumza uongo, mnafiki. Huyu akawa ni mwenye kuhifadhi amana pale atakapoaminiwa. Huyu kijana akafundishwa ushupavu, akafundishwa umakini katika mambo yake, akawa ni shujaa. Hawa ndivyo ambavyo inatakiwa walelewe vijana wetu watukufu. Sasa malezi yao pia tujitahidi ndani yake zipatikane tabia njema, tabia nzuri. Kwa hivyo tu watukufu, ndipo hapo tutaweza kupiga vita hii hali ambayo tunaona katika jamii yetu. Tuwalee vijana wetu vizuri, vijana pia wajitambue, waje katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.